أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نستعين بالله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن شر الشياطين، ثم نسأل الله أن يمن علينا بخير السمع واتباع أحسن ما قيل، وما ذلك على الله بعزيز. Yarhakumullah ikhwati, ndugu zangu katika imani, hadithuna la zala ya'khudhuna ila qasasi sahaba haula rasuli sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ndugu zangu, mwendelezo wa mada yetu ni katika kuwaeleza maswahaba, kuzungumza mwenendo wa maswahaba wakiwa sambamba na mtume ndani ya Uislamu, katika Uislamu, kama ambavyo tunakusudia katika hili kujifunza na kuiga mambo hayo aliyokuwa nayo hawa maswahaba. Hivyo katika ujumbe huu pia katika ukumbusho huu biidhnillahi taala, naam, tutakwenda kumzungumza pia sahaba huyu ambaye ni wa kwanza katika Uislamu, ndani ya Uislamu kuitwa Amirul Umara. Ni wa kwanza huyu sahaba kuitwa kiongozi wa viongozi ndani ya Uislamu. Huyu sahaba tunakwenda kumzungumza ndugu zangu ni sahaba ambaye alikuwa katika umri wa ujana, lakini hapo hapo akapewa uongozi wa kuongoza jeshi kubwa, ndani yake akiwepo Abu Bakar Siddiq wa Umar bin Khattab radhiallahu anhuma. Wama adrakum, na ni kina nani hawa maswahaba? Umar, ma adraka wama adraka ma Abu Bakar, nani huyo Abubakar, nani huyo Umar? Ndugu zangu, watu ambao walikuwa wakubwa na matukufu mengi, wana mazito katika Uislamu. Lakini pamoja na hivyo, huyu sahaba ambaye tunakwenda kumzungumza ilipewa uongozi baina ya hawa watu kuongoza jeshi, wakiwepo hawa watu wakubwa katika Uislamu, wapo katika jeshi hilo, Umar wa Abu Bakar. Huyu sahaba ndugu zangu tunakwenda kumzungumza ni sahaba ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam kamshika mkono, kamtizama, kamkamata mkono, kisha akazungumza sallallahu alaihi wasallam katika mazungumzo yake katika hadithi, inna likulli ummatin aminan wa inna amina hadhihi al-umma Abu Ubaidah bin al-Jarrah. Katika kila umma, hakika katika kila umma, katika kila watu wote katika umma zilizopita taban kuna mwaminifu wao, bingwa wao katika uaminifu. Sasa hakika mwaminifu katika umma huu, yani ummatu Muhammad sallama, ni Abu Ubaidah bin Jarrah. Hii ni kauli thabit kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ama yantiqu anil hawa. Sasa huyu ndiye sahaba tunakwenda kumzungumza sasa hivi. Nani huyu? Ni Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Ndugu zangu, huyu ni sahaba ndiye ambaye alikuwa na matukufu mazito makubwa ndani ya Uislamu. Uislamu ni juu yetu kuiga, kuchukua mambo alikuwa nayo huyu sahaba Abu Ubaida. Raqab, hii ni laqab, kunya. Jina lake halisi alikuwa akiitwa Amir ibn Abdullah ibn al-Jarrah. Amesilimu sahaba huyu katika mwanzo wa Uislamu kupitia Abu Bakar ibn Siddiq radhiallahu, akaingia katika Uislamu mwanzo wa Uislamu, mwanzo kabla hata Mtume sallallahu kupata hiyo nyumba ya Arqam, Darul Arqam, kuingia humo katika hiyo nyumba na kuita watu. Kwa hivyo ukizungumza watu wa mwanzo waliokuwa katika Uislamu, wameingia katika Uislamu, tamzungumza Abu Ubaida bin Jarrah katika watu kama mtu wa 14, baina 14 na 12 kuingia katika Uislamu. Sasa huyu Abu Ubaida Amir, huyu sahaba bin Abdullah ibn Jarrah, ndugu zangu, huyu sahaba kaingia katika Uislamu, ndio hapo akapata adhaa, maudhi, mateso, akawa ni miongoni mwa wale maswahaba waliotoka Maka kukimbia mateso waliokuwa wakiyapata kwa kufar Quraish.
Kwa hao makafiri ya Quraysh, wakaelekea Habashi. Hiyo ilikuwa ni hijra thania. Kisha baada ya hapo akarejea, maisha yake yakawa na Mtume sallallahu alaihi. Sasa kwa nini tukasema huyu ni aminu hadhihi al-umma? Hapa Mtume sallama alipata kuthibitisha kuliona hili swala kutokana na yeye ameishi naye huyu sahaba. Mwanzo alipoingia katika Uislamu kumfanyia mubaya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema inni saunfiqu hayati fi sabilillah. Ndugu zangu, huwa napenda nikimzungumza huyu sahaba, napenda nizungumze maneno matatu haya. Fi sabilillah ni katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu sahaba ndani ya Uislamu wake, mwanzo wa Uislamu wake kusilimu, alipata kuchukua ahadi kumwambia Mtume sallama, mimi nitajitahidi kuyamaliza maisha yangu katika kuipigania njia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ikaja kuthibiti kwa vitendo baada ya kuwa amechukua ahadi kwa Mtume sallam. Sasa hapa yupo na Mtume katika vita vya Uhud. Waislamu walivyokuwa sasa wamezidiwa, Mtume ashapigwa tena mpaka meno yamemtoka. Abubakar anaeleza kwamba kwa mbali akaona mtu kafir Quraish anakuja akiwa kazi kubwa kutaka kummaliza Mtume sallam. Lakini Abubakar akawa ni yu tayari sasa yeye kupoteza maisha, kwamba afdika bi ummi wa abi wa nafsi ya Rasulullah. Allahumma, akawa ni mwenye kusoma dua sasa pale kwamba ja'alu ta'atan hatta idha tawaffaina ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, sasa hili swala lifanye kuwa hizi ni taa katika kutii wewe na Mtume wetu sallam. Sasa tukifa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja, hakuna tatizo. Abubakari anajiweka sasa, bali liwepo liwalo hapo liwe, lakini kwa ghafla anatupa macho yake, anamuona ya Abu Ubaida ameshamtangulia yule bwana na kumaliza haraka. Sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallama ndipo hapo akamtuma huyu swahaba katika vita vile. Ilikuwa na watu 300 takriban 300 na kidogo. Hivi ni vita vilikuwa vikiitwa Ghazwatul Khabt, na viliitwa hivi kwa sababu yenyewe ni kwamba hivi vita Abu Ubaida alipata kuongoza jeshi wakiwa na akiba ya tende tena zilizokuwa chache, zad waliokuwa nayo ni tende. Safari masafa yalikuwa ni makubwa, alafu zadi ni kali ndogo, haitoshi. Sasa kila siku inavyozidi kwenda, ndipo hapo katika kupata riski kula zile tende idadi ikawa inapungua mpaka ikafikia sasa ikabaki kila mmoja anakula tende moja moja na kunywa na maji basi. Lakini ile hali pia ikaisha, hiyo tende moja zikawa zimeisha tende zote. Masahaba sallam, ndugu zangu, walikuwa wamejitoa fi sabilillah, ukweli wa kujitoa. Wakapata sasa hapo ndio kuanza kuchukua majani, kuyatwanga twanga majani ya miti wapate chochote, hata kinywaji na kadhalika, ili wajipe nguvu, wapate nguvu ya kuendelea na safari. Maana alkhabtu ay waraqatu shajara biqasihim, wakawa wanapulumua majani wapate kuyaponda ile majani, yashakuna, wapate maji kinywaji, ili wawe na nguvu kwenda kuendelea na safari. Ndio maana vikaita Ghazwatul Khabt. Al-Khabt. Mtume Suleiman anamtuma katika hivi vita, anamweka kuwa ni kiongozi katika hivi vita. Huyu sahaba radhiallahu anhu Ubaida akapata kutekeleza mahama aliyopewa, majukumu aliyopewa.
Na akawa ni mwenye kushinda huyu swahaba. Umri wake ulikuwa ni katika hali ya ujana. Na hapa ndugu zangu, pia tunaeleza wazee wetu kwamba vijana wapewe fursa, nafasi katika Uislamu, katika uongozi, katika majukumu, kwa sababu uongozi si kwa wazee tu labda wenye umri mkubwa sana, la. Na ndio maana tutaona Mtume sallam alikuwa akiwapa fursa pia vijana katika Uislamu kunyanyua bendera ya Kiislamu, raya ya Uislamu. Vijana walikuwa na nafasi. Sasa tunawaeleza wazee wetu, mashekhe zetu, wawape fursa vijana ya kuwaweka katika madaraka, katika uongozi. Kikubwa mambo matatu huzingatiwa katika swala kama hilo, sio umri. Hapa anazungumza Abdul Malik ibn Abdul Aziz rahimahullah kwamba anasema kusima al-aqlu ala thalathati ajza faman kunna fi iktamala al-aqlu, iktamala al-aqlu. Mambo matatu haya tayib, yakiwepo kwa huyu mtu, akiwa nayo huyu mtu basi anakuwa ni mkamilifu. Husnul ma'rifati billah, jambo la kwanza awe ni mjuzi wa kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu, kisha husnu taati lah, kisha awe ni mjuzi pia wa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu, kuwa ni mtiifu. Lakini pia husnu sabr ala amri, kuwa ni mtu mzuri huyu wa kuwa na subra, kuvumilia katika kile ambacho anaamrishwa. Huyu ni mtu mwenye akili. Na sisi katika uongozi, madaraka na majukumu tunatizama akili, sio umri. Almaru biasghari, mtu anatizama akili yake, kisha baada ya akili nini anakizungumza, anakitanguliza katika mjtama. Tayib, tukimpima huyu mtu kwa mambo haya tutagundua kwamba ana akili, na akishakuwa na akili basi takiwa tumpe fursa, tumpe nafasi katika uongozi, katika madaraka. Sasa huyu sahaba Ubaida anapata kupewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuongoza watu wengi, kuongoza ili jeshi. Umri wake bado ni katika virayani shabab, umri wa kijana, maji ya moto muda huu tunafusu. Sallallahu alaihi wasallam, huu ulikuwa ni mwenendo wake katika maisha yake ya Kiislamu, ndani ya Uislamu, akiwapa fursa vijana. Tayib, sahaba ndugu zangu, Ubaida al-Jarrah, Mtume sallallahu alaihi wasallam lilivyokuja kundi kutoka sehemu fulani Najirani. Hii ni sehemu ambayo ipo katika nchi ya Yemen. Hawa Waislamu walikuja wanatafuta mtu wa kuwafunza, wanamwomba Mtume sallallahu baada ya kuwa Muslim. Mtume sallallahu akawaahidi na kuambia, la ab'athanna ma'akum rajulan aminan haqqa amin haqqa amin haqqa amin, nami nitakutumieni, nitakupeni mimi nyinyi mtu ambaye ni mwaminifu. Nikisha akalirejea hili neno mwaminifu, mwaminifu mpaka mara tatu. Maswahaba sallam waliposikia haya mazungumzo, hii bishara, Mtume anazungumza hii wasfu isifa kwa kurejea rejea. Sasa kila mmoja hapo katika maswahaba akawa anatamani kwamba awe ni miongoni mwao, ni yeye ndiye atakayechaguliwa. Tayib, hapa Umar anazungumza kwamba mimi sikupenda uongozi, lakini kwa nilivyosikia kwa Mtume sallama hii sifa kuirejea rejea, anasema hapa nikatamani kwamba niwe ni miongoni mwa huyo mtu ambaye anamzungumza Mtume katika ujumbe wake kwamba nichaguliwe na Mtume sallam. Anazungumza, nikawahi kwenda msikitini mapema. Dhuhuri alivyomaliza kuswali Mtume sallama akatizama kuliani kwake, kushotoni kwake. Umar bin Khattab Anazungumza yeye kwamba akapata kujirefusha kidogo, kunyosha mkono kwamba aonekane kuna pengine atachaguliwa yeye, lakini anazungumza falam yazal yaltamis bibasarihi hatta raa Aba Ubaida ibn Jarrah. Mtume akuacha kutizama tizama mpaka alipomuona Abu Ubaida ibn Jarrah. Hapo ndio akamwita akasema, akamwambia Ubaida, ukhruj mahum faqdi bainahum bilhaqqi fima ikhtalafu fi, toka pamoja na kisha hukumu baina yao kwa haki katika lile jambo ambalo wamekhtalifiana. Akapata madaraka haya Abu Ubaida ibn Jarrah. Umar bin Khattab akapata kufahamu kwamba huyu sahaba alikuwa ni amechukua nafasi kwa Mtume, amemwathiri Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake aliyokuwa akiishi. Huyu sahaba, ndugu zangu, ndio ambayo tunapata mafunzo kutoka kwake, tunapata kujifunza kutoka kwake kwamba alikuwa ni mwingi mwenye kupenda kujitenga na mambo ya shahawat, ghurur, mambo yenye kuita katika tamaa na kadhalika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata kujua hali ya huyu sahaba, ndiyo hapo akampa hiyo sifa. Na Umar ibn Khattab katika zama zake alipata kumpa wilaya, sehemu aweze kutawala, kuhukumu huyo Abu Ubaida. Na kabla ya hapo, mwanzo kabisa alipata kumpa ujumbe, barua kwamba ifikishe kwa Khalid bin Walid. Muda huo alikuwa ni anaongoza jeshi sehemu fulani. Huyo Abu Ubaida akachukua ile barua akaenda nayo mpaka katika lile jeshi. Muda huo Khalid bin Walid yupo katika harakati za kupigana katika vita, hakupata kudhihirisha lile swala, lile jambo mpaka alipomaliza. Kisha ndio akamueleza kwamba mimi na ujumbe kutoka kwa Amir Umar bin Khattab kwamba amenipa mimi niwe ni kiongozi wa ili kuongoza hili jeshi. Khalid bin Walid akashangaa, akazungumza, yarhamukallah Aba Ubaida, ma manaka an tukhbirani hina jaaka alkitab, kitu gani kilikuzuia kunieleza mapema zama ulipofika, ulivyopewa hiyo barua, huo ujumbe? Nakwambia, anamjibu, inni karihtu an aksir alayka harbaka wama sultanu dunya nurid wala lidunya na'mal kulluna fillahi ikhwa. Naambia mimi nilikaraika nikaona kwamba kama ni adha kwamba nitauvunja, nitaudhoofisha moyo wako katika vita hivi. Kwa niliacha kwanza umalize, kisha halafu ufahamu pia huu uongozi wa kidunia sisi si matarajio yetu, si makusudio yetu, na wala dunia hatufanyi kwa ajili ya hiyo dunia, hatupo kwa ajili ya hiyo dunia. Kulluna fillahi ikhwa. Anamwambia maneno mazuri kabisa Khalid bin Walid kwamba sisi tupo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Angalia namna gani huyu mtu pia alikuwa na maneno matamu mazuri, pamoja na kuwa amepewa madaraka, lakini hakupata kufanya takabur mbele ya mtu ambaye alimtangulia katika uongozi. Na hivi ndivyo ambavyo mtakuwa tofauti tofauti, ndugu zangu, kwamba sisi mmoja wetu kati yetu tukishapata madaraka, basi wale wengine pia tunaona kama hawafai, tunaona hawana maana. Sasa hivi sivyo ambavyo inatakiwa tu. Huu si mwenendo ambao alikuwa nao huyu sahaba Ubaida ibn al-Jarrah. Subhanallah, anapata kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati huo huyu sahaba ndipo akatembelewa na huyo Umar bin Khattab katika wilaya yake Sham. Alipokuwa huko akihukumu, anafika anauliza, aina Ubaida, aina Abu Ubaida, yuko wapi sahaba, yuko wapi Abu Ubaida? Kisha anapata kukutanishwa na Abu Ubaida, anampeleka nyumbani kwake. Abu Ubaida anamchukua Umar kumpeleka katika nyumba yake alikuwa akiishi. Umar bin Khattab pia anapata kutizama ndani yake, ndani ya ile nyumba, haoni isipokuwa silaha alikuwa akipigana nayo Kisha akitizama, kisha anaona vazi tena lile alilopigana nalo katika vita, kisha na kipando au ni zaidi ya hiyo. Subhanallah, anapata kuuliza, vipi ya Aba Ubaida, wewe una chochote, una chochote? Ilikuwa ni kiongozi nake ni amiri katika sehemu hii. Anamwambia haya ndi maisha ambayo itakiwa niishi mimi baada ya kuwa nimefadhiliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hakuwa ni mwenye kutamani mambo hayo, mambo ya kidunia shahwa. Huyu SWAHABA hakuwa ni mwenye kuwa na ihtimamu kidunia, yeye alifahamu neno lile fi sabilillah. Hivyo hapo maisha yake akawa fi sabilillah, akawa katika kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu, kupigania nuru ya Kiislamu ipate kwenda mbele. Ndugu zangu katika imani, ni mambo matatu au mpaka manne ningependa kumalizia katika ujumbe kupitia hayo yapo ambayo tumejifunza kutoka kwa huyu SWAHABA. Hayo mambo ndugu zangu, tukiyafanya katika maisha yetu yatakuwa sawa, maisha yetu yatakuwa vizuri, na ndipo hapo tutakuwa tumebeba khairu zadi katika maisha yetu haya kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ni mambo matatu. Mambo la matatu, dhul aql, mtu mwenye akili basi hujitahidi kuwa nayo hayo mambo. Hayo mambo matatu ndugu zangu ni watu wawe waaminifu kwanza katika madaraka yao, majumbani kwao, kwa watu wao wanaoishi nao, kwamba tusiwe ni miongoni mwa wale watu wanaoaminiwa kisha wanafanya khiana. Hiyo ni alama idha utumina khana, huyo mtu mnafiki. Na mtu mnafiki kutaka kumfahamu pia tatizama katika swala ambalo umempa yeye uaminifu. Siku moja huyu bwana alifuatwa na wanafunzi wawili, wanataka kuchukua elimu kutoka kwake. Akawaambia, nitakutumeni sehemu fulani. Alafu yule bwana pia, yule mtu ambaye alikuwa ndiye mwenye elimu amefuatwa, akawa na biashara anafanya sehemu ile. Kwa hivyo akapata kutoa fedha kiasi fulani kwa kijana na zingine kwa kijana huyu mwingine, lakini pia akazidisha katika zile fedha kutokana na kiwango alichowatajia kwamba bidhaa ile inauzwa kwa gharama ya shilingi kadha na kadha, akazidisha chochote hapo. Taib, huyu kijana wa kwanza alipoenda akapata kununua lile swala liloagizwa, kile kitu alichoagizwa kwa bei ambayo ilipunguzwa. Tabani, kwa sababu huyu bwana, wale watu waliokuwa akiuza katika maduka yale ni watu wake yeye, na aliwaeleza hawa mabwana vijana atakuja mwapunguzie. Kwa hivyo huyu bwana alipopunguziwa, kijana mmoja alipopunguziwa, Taib, akapata kuweka ile pesa pembeni, lakini pia ile pesa ambayo ilizidishwa pia akaiweka pembeni. Kisha baada ya hapo akarejea kwa yule bwana yule ambaye wanahitaji awe ni mwalimu wao, akamuuliza hali ilivyokuwa na akamrejeshea zile fedha. Ama huyu wa pili yeye akawa ni mwenye kubana ile ziada akabana, lakini ile ya kupunguza pia akabana. Akafahamu kabisa huyu ni mnafiki, huyu hana na la patalo katika elimu, kwa hiyo hastahiki. Akamkubali yule yule mwingine, akamwambia utakuja muda mwingine. Na ya lilasaf kwamba tatizo kubwa na chenye kuumiza zaidi ni kwamba mtu awe mpaka mnafiki katika elimu, na wengi baadhi yao subhanallah, katika umma huu wetu wamekuwa wakiuza dini yao, Uislamu wao, elimu waliokuwa nayo waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika hali kama hiyo, akiwa na unafiki ndani yake. Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunusuru kutokana. Kwa hivyo unafiki, kwamba watu tuwe ni waaminifu, tuwe ni waaminifu, lakini pia tujitahidi pia tuwe ni wenye kutunza siri za watu.
Kama ambavyo inahitajika tuwe na watu ambao ni waaminifu katika madaraka yetu, katika maisha yetu, katika mambo yetu ambayo tunayafanya. Nastainu billah wa nasaluhu yamuna alaina bikaramihi wa rahmatihi wa lutfihi an yajalana min as-sami'in. Amin, amin ya rab, amin.